Moja, mbili, tatu. Jamani, kila kitu kipo sawa na umisi sana kwa kweli. Leo pamoja napenda sana kuzungumzia kitu kinachopatikana kwetu sote kwa kiasi kikubwa sana, nacho ni mabadiliko. Sisi sote maishani mwetu, hatua kwa hatua tunafanya mabadiliko, tunafanya upya. Nasi tukitaka kuzungumzia kitu hicho, tutazungumzia aina mbili kutoka aina za mabadiliko. Kwanza, kuna anayebadilika maishani mwake kwa sababu yeye mwenyewe anatafutia jambo hilo, ili kuwa mtu mzuri zaidi, kuwasiliana pamoja na watu kwa njia nzuri zaidi na mambo kama hayo. Yani yeye mwenyewe anajua vizuri anafanya nini. Pili, kuna anayebadilika bila ya sababu na hata pia bila ya makusudi, yani yeye mwenyewe hajui kitu chochote. Pengine jambo hilo linategemea sana hali fulani, mtu fulani maishani mwake, ni kama sababu isiyojulikana kamwe kwake, lakini ni kama chombo cha mabadiliko, chombo kikubwa sana, lakini yeye mwenyewe hajui kitu chochote kuhusu chombo hicho au hata kuhusu njia hiyo. Nasi tukitaka kuzungumzia suala hilo pia tunapaswa kujua vizuri kwamba mabadiliko sio aibu kamwe, sio aibu jamani. Sisi sote maishani tunafanya upya, tunabadilika, tunabadilisha hata pia mambo mengi sana maishani mwetu. Na hata pia la muhimu zaidi hapa kuliko mabadiliko na mambo hayo ni sababu, sababu ya mabadiliko. Na baadaye, baada ya mabadiliko, je, wewe umeshapata unachotaka au bado? Je, wewe upo njiani sahihi? Wewe upo katika nafasi yako au mahali pako sahihi au bado? Na hata pia je, wewe mwenyewe umeshaongeza mambo mazuri maishani mwako, sifa njema, na hata pia kupunguza mabaya au unaonaje? Kwa hivyo wewe unapaswa kujua vizuri kwamba mabadiliko ni muhimu sana, lakini mabadiliko hayo yanahitaji kwa kiasi kikubwa sana akili timamu, akili timamu inayoweza kuyatumia mabadiliko hayo kwa njia nzuri zaidi katika maisha yako. Kwa hivyo kumbuka hivyo vizuri. Na sasa asanteni sana kwa kusikiliza kwa kipindi chetu cha leo, na kwaherini.